Tembea ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka. Mauti.
Jina la Yesu.
Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia uadilifu wa sura ya Bwana. Mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Kwa moto, kwa upanga wa moto wa mtakatifu anaachiliwa, Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire.
Ujumbe wa leo unasema angalia taa yako isizimike. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kusoma nitaenda kuomba. Mungu wetu na Baba yetu ishie milele, hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Bwana wa mabwana. Tazama tuko mbele zako watoto wako, tunahitaji kula na kunywa, tunahitaji kukusikiliza wewe Bwana. Unatuambia nini mchana wa leo? Nasi tuko tayari machoni pako mfalme wa falme. Tunahitaji kusikiliza kutoka kwako. Tazama nami mtumwa wako niliyesimama mbele za watumishi wako, ninahitaji ukanitumie kama chombo, bali mnenaji mkuu akawe ni wewe. Tufundishe, tuelekeze, tukaripie, tuonye Bwana kupitia neno lako Jehova mwaminifu. Asante kwa sababu ya mchana wa leo Bwana, utaenda kuwa pamoja nasi na kutufundisha kama upendavyo, kwa jina lako Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo kama nilivyowaambia, ujumbe wetu unasema angalia taa yako isizimike. Tunaangalia taa. Taa ni nini? Kila mmoja anaweza akajua taa ni nini. Taa, kama sisi tumetoka Kigoma, tumeona mataa mengi ya magari, mataa mengi, gari nyingi, mataa mengi. Lakini taa ni nini? Kila mtu kwenye nyumba yake ana taa analotumia ndani ya nyumba yake. Kukiwa na giza, ukiingia ndani, umeme utakapokuwa umezima, ukiiwasha switch yako ukakuta umeme hamna, lazima utaingiwa na kitu fulani, utasema ha, ndani kuna giza. Utaona giza ndani, utaingia kwa wasiwasi fulani, utasema humu ndani jamani, leo kuna giza. Ni kwa sababu giza limetanda ndani ya nyumba yako. Ndani ya nyumba yako kuna giza. Utakachokifanya nini? Vocha imeisha, ambayo ni ruku imeisha. Kama imeisha, utaenda kununua. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kutafuta, utaweka ili uwashe taa yako iweze kuwaka. Na kama TANESCO wameweza kukata umeme, lazima utafanya njia nyingine ili upate mwanga ndani ya nyumba yako. Ikiwa una sola, ikiwa utatafuta mshumaa, kama ni taa nyingine utatafuta ili upate mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo tunapoenda kuangalia mchana wa leo. Tumepewa ujumbe wa leo ni angalizo. Angalia taa yako isizimike. Angalia taa yako isizimike. Mkristo ni taa. Mkristo ni taa. Lazima uwe taa. Maisha yako yawe na taa. Maisha yako yawe na taa, yawe na nuru inayoweza kuangazia mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mkristo uwe na taa. Taa yako ulio nayo, lakini je, bado ina mafuta? Unaweza ukawa na taa lakini ikakosa mafuta.
Unaweza ukawa na taa kama nilivyotangulia kusema, taa yako ipo lakini luku imeisha. Lazima ukatafute luku ilipo. Na taa zetu, taa yako na ya kwangu, je, bado ina mafuta? Mafuta yanatosha? Mafuta yanatosha? Taa yako ina mafuta ya akiba? Lazima tunapewa angalizo siku ya leo. Tuangalie kama taa zetu zina mafuta. Tuangalie taa zetu zisizimike. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma. Naomba mtu mmoja asome Mathayo 25 mstari wa kwanza
Tasoma.
hadi wa 13.
Biblia inasema, ufalme wa mbinguni utakapofanana na wana wali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari. Nitarudia mstari wa 10. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni kwa sababu hamujui siku wala saa. Maana ni mfano wa mtu atakaye Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Tumeweza kuyasikia maneno matakatifu. Huu mstari wa kwanza umesema, ndipo ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane palikuwa na kelele, haya, haya, twende, bwana harusi, bwana harusi, tokeni twende kumlaki. Mara wakatoka, wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atuhurumie. Wanawali walikuwa 10, walikuwa wamemngoja bwana harusi aje. Tazama, walipokuwa wakimngoja bwana harusi alikawia, usiku ukaingia, wote wakalala, wakalala usingizi. Walivyolala usingizi, usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi amefika, twende kumlaki. Lakini tazama, wote walivyokuwa wamelala wakasikia zile kelele, wakaamka. Walivyoamka, tunaangalia wale wapumbavu walikuwa kumbe taa zao hazina mafuta, taa zao zimezimika, taa zao hazina mafuta. Wenye busara walitembea na mafuta.
Walilala na mafuta yao pembeni, wakasema huu ni usiku, lazima tuwe na mafuta ya akiba. Atakaposhuka bwana harusi, atakapoingia bwana harusi, tuwe na mafuta ili tuwashe taa zetu, tutembee kwenye mwanga, tutembee kwenye nuru, tusiwe na giza mbele yetu. Lazima kila mmoja awe na akiba ya mafuta. Ndugu yangu mpendwa, tunaweza tukaimba, tunajua kuimba sisi wa moto moto, ngoma na kayamba, tunaruka kwa matari. Lakini ndugu yangu, ole ole kwako ambaye unatembea kwenye ibada, unakuja unapiga hatua, kumbe taa yako inazimika, haina mafuta. Haina mafuta. Lazima tuwe na mafuta ya rohoni kama waenda mbinguni. Tukae tukimsubiri bwana harusi ambaye anaenda kutuandalia makao, maana atakuwa bwana harusi ni mmoja. Yeye ni bwana harusi kwa sababu yeye ndiye aliyetufia, ndicho kikamfanya kuwa bwana harusi. Alitufia sisi, akajitoa kwa ajili yetu, akajitoa, akafa kwa ajili yetu. Hivyo mbinguni ni yeye peke yake ambaye sisi wote tutakuwa wana. Babu amesema, mimi ni babu wa mababu, ndivyo ametuambia asubuhi. Lakini atakapofika kule mbinguni atasema baba yangu, ataimba baba yangu, hatasema yeye ni baba, wala hatajiita yeye ni babu. Kwa hiyo sisi wote ni watoto mbele za Mwenyezi Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tuwe na mafuta, tuwe na akiba, tuwe na akiba wapendwa. Tutakaporuka ruka ikaonekana kuruka kwetu ni bure, siku ile ya mwisho atakaposhuka bwana harusi, akashuka na mawingu akateremka, sisi tukawasha taa zetu, tukakuta kumbe taa zetu tumelala, hazina mafuta. Ndugu yangu, itakuwa ni kilio, itakuwa ni kilio, tutalia sisi. Katika Danieli 12 na mstari wa 2 mpaka ule wa 3 anasema wengine wataamka, wataamka katika usingizi wao, watafurahi na Bwana milele. Wengine wataipata aibu milele, wengine wataipata aibu milele. Ndugu yangu mpendwa, japo ulitumika, kumbe ikakutana wewe siku hiyo, yamkini Yesu Kristo atakaposhuka kurudi duniani atakuta wewe ulishasinzia usingizi, roho yako imngojea mawinguni, roho yako iko mangojeo. Utafanya ni ndugu yangu, parapanda itakaposhuka, parapanda itakapolia, utaamka, utafufuliwa kutoka mavumbini, utainuka sasa kutoka katika wafu. Wengine wanakimbia, wanamraki Bwana wa Mungu, wanamraki Bwana mawinguni, wanasema sisi tumepata neema. Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote mliobarikiwa. Watapata furaha ya milele pamoja na Kristo, pamoja na Kristo wapendwa, pamoja na Kristo watapata furaha ya milele. Lakini Danieli anasema wengine watafufuka katika aibu, watafufuka katika aibu, watafufuka katika aibu. Mpendwa, angalia moyo wako, utafufuka katika aibu. Kama Yesu atarudi, atakuta wewe ulishakufa, wewe uko mangojeo, umengojea Yesu Kristo, atakuta wewe uko mangojeo, utafufuka, utafufuriwa, utafufuka katika aibu ya milele. Utasema nilikutumikia Mungu, niliimba sana, niliimba sana, nilitembea mikoa na mikoa, Baba nilikutumikia. Atasema ondokeni ninyi siwajui. Atasema ondoka, sikujui. Kama ungenijua ungetenda yale niliyopenda. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yangu, taa yako. Natamani kuimba wimbo wa Kiebrania mahali hapa. Natamani nikiimba. Kuna wimbo mmoja nitaimba kidogo. Unasema, kama kuna Mwebrania atanisaidia.
Ntomekela, ntomekela Yesu e, ntomekela. Ntomekela, ntomekela Yesu e, ntomekela. Itala ryanje ryazimye, ntomekela. Itala ryanje ryazimye, ntomekela. Ntomekela, ntomekela Yesu e, ntomekela. Ntomekela, ntomekela Yesu e, ntomekela. Itala ryanje ryazimye, ntomekela. Itala ryanje ryazimye, ntomekela. Haleluya, haleluya. Nimeimba huu wimbo unaoashiria kusema ya kwamba Baba, niwashie taa yangu, niwashie taa yangu imezimika. Wakristo wengi taa zimezimika, japo wanaonekana kwa macho wamesimama, wamejaa masengenyo, wamejaa masengenyo ya chini chini. Utamuona mwingine anaonekana kwa macho, huyu ndiye Mkristo wa kweli, lakini yamkini Bwana anasema, mwanangu, taa yako imezimika, taa yako imezimika. Na kama imezimika, kama imezimika, lazima muombe Mungu ili taa yako iwashe tena, ili taa yako iwake tena. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tazama, tuna injili ya kuhubiri, tuna wakati wa kuhubiri injili mtaa kwa mtaa. Wakati mwingine utamwendea mwingine kumpelekea injili, utakapotoka kumbe alikutana na wewe sehemu fulani, atabaki yuko anasema, na yule na yeye yuko miongoni mwao anahubiri. Hehe, injili imeletwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana tuhurumie. Lazima matendo yako yawe taa, lazima uwe kielelezo. Mataifa wanapokuona unaingia nyumba kwa nyumba, unaifanya injili kama Yesu alivyotuagiza, enendeni kote ulimwenguni mkaihubiri injili, mataifa wakaokolewe na kila atakayelisikia apate wokovu. Lakini kama utaenda matendo yako ni mabaya, utakapoondoka yule mtu hataweza kupata wokovu, hataweza kuokolewa. Litakalobakia pale, hata yule mwingine aliyekuwa hakujui ameweza kupata kitu kwako, atamnyang'anya, atasema nani kakuhubiri? Nani amepita hapa? Nani kapita mtaa wetu? Atasema nimekutana na mpendwa mmoja amenipa injili. Atasema hakuna, yule ni mdanganyifu. Matendo yako lazima yawe taa Mkristo unaenda mbinguni. Matendo yako lazima yahubiri. Hatutahubiri kwa kurukaruka tu, tunaweza tukaruka, lakini kumbe taa zimezimika za ndani. Tutaonekana usoni taa zinawaka, kumbe zilishazimika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaenda kusoma Luka, tuangalie Luka 13 wanasemaje? 13 na 25.
Nitasoma Biblia katika kitabu cha Luka mstari wa 25. Biblia inasema, wakati wenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkianza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako. Mstari wa 26, ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. 28, ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. 29.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaendelea kupewa angalizo ndugu wapendwa. Siku hiyo itakapofika ndugu yangu, Bwana harusi atakaposhuka, mlango ukishafungwa umefungwa, ndugu yangu. Mlango ukifungwa umefungwa. Pale hakuna kujitetea, hakuna kusema mimi niliimba, nilikula pamoja na wewe, tulikunywa pamoja na wewe. Siku hiyo hakuna. Atasema ondokeni, ondokeni kwangu, mimi siwajui. Kama mngalikuwa wa kwangu, mngeyafanya mapenzi yangu.
Utembea ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka. Mauti.
Jina la Yesu.
Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia uadilifu wa sura ya Bwana. Mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa. Chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka. Kwa moto, kwa upanga wa moto wa mtakatifu anaachilia Menas, anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire.